Mke wangu ni mshauri wangu, ni mwombezi wangu. Akinishauri ovyo, kuna mambo yanaweza kuharibika. Of course kuna mambo ambayo mimi nami naweza nijilinde na najilinda. Yapo mambo ambayo hawezi akayasikia, lakini yeye kama mshauri wangu, kuna mazingira ambayo akinishauri naweza niharibikiwe katika huduma. Nataka kuzungumza kitu hiki. Tunapokuwa kwenye madarasa ya premarital counseling, kuna kipengele tunajiuliza, msaidizi, who is an helpmate? Msaidizi ni nani? Watu wengine wanasema ni wote, wote, wote lazima tusaidizane, lazima. Sasa nani anaye? Biblia inasema msaidizi. Bwana asifiwe. Msaidizi ni mama. Upinge, ukatae, based on your tribe, based on your culture.